Hello guy, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri kabisa. Ila wewe kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mbalimbali. Kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata. Na leo nipo na somo zuri kabisa kuhusiana na mgagani, jinsi gani unavyoweza kuwa tofauti, kuwa na uke wenye mnato, uke wenye joto, uke mzuri, uke laini kabisa unavutia, na uke ambao unaweza ukampa mwenza wako raha na akadata kwako kabisa kwa kutumia mgagani. Nadhani kila mtu anafahamu mgagani kama unavyoona hapo pichani. Ni mboga inayopenda kuota sehemu za poripori, mara nyingi huwa hailimwi, lakini pia ina uchungu uchungu kama mnavu, lakini ni mboga pia nzuri na ni nzuri sana kiafya, lakini kwa kutumia kama tiba kwa uke ambao ni mpana, kwa uke ambao una maji mengi sana, kwa uke ambao hauna mvuto, kwa uke ambao umelegea, basi utatumia mgagani na vitu hivi vifuatavyo. Na utakapotumia utatumia kwa siku moja tu, labda kwa wewe ambaye uke wako umelegea sana, basi unaweza ukatumia hii kama tiba kwa mara kwa mara. Lakini kwa wewe ambaye uke wako una maji mengi sana na umelegea kiasi, basi utatumia mgagani kuweza kurudisha uke wako ukabana vizuri, lakini pia ukapunguza maji, ukawa na ile hali ya kawaida, uke mlaini na si mkavu sana, kwa sababu ukiwa pia na uke mkavu sana nao ni shida. Natakiwa uwe na uke ambao una ulaini fulani hivi amazing. Kwa hiyo unatakiwa utumie mgagani kuweza kufanya uke wako ukawa umebana vizuri na ukawa na joto na mtamu kama asali. Cha kufanya, utachukua mgagani kiasi cha majani yake ya mgagani, utayaponda katika kinu, na ukisha yaponda unaweza ukatumia kitambaa fulani hivi umeshakiandaa, utatumia kitambaa na utaweka yale majani ya mgagani ambayo yamekwisha pondwa pondwa kama vijiko viwili hivi. Utakapoponda kisha umepata kama vijiko viwili vya chakula, utavitia pale, utaweka katika kitambaa chako. Ukishaweka utatia asali vijiko viwili pale pale katika kitambaa chako, na kisha utakikunja vizuri kitambaa chako hiko, utakiweka sehemu husika. Hakikisha unagusisha pale sehemu husika kabisa, na baada hapo utavaa nguo yako ya ndani, kama ni chupi utaivaa ili kuweza kubana kile kitambaa kiweze kushika vizuri. Kwa hiyo utatulia na mchanganyiko wako huo mpaka muda wa dakika 30 mpaka 45. Na baada ya kufanya hivyo utatoa kitambaa chako na utasafisha uke wako na maji ya baridi na si maji ya moto. Lakini ukumbuke wakati umeweka ule mchanganyiko katika kitambaa, basi ufunike kwa kitambaa kingine juu, si kwamba ule mchanganyiko basi moja kwa moja utaugusanisha na sehemu yako ya uke, hapana. Kisha umetanguliza kwanza kitambaa na baadaye utaweka ile sehemu vizuri kabisa. Huu mchanganyiko unajivuta wenyewe katika uke wako na kutengeneza uke wako kuwa mzuri, si utatia kabisa ndani ya uke, na maanisha ule mchanganyiko utie kabisa, hapana. Utatia katika kitambaa na utafunika kitambaa vizuri, baadaye utakibandika sehemu ile na utakiacha kwa muda dakika 45 mpaka 30. Baada ya kusafisha uke wako, utakausha vizuri uke wako na hapo utakuwa mzuri na utakuwa mtamu na mnato. Kama unaweza kwenda kumpa baba kwa wakati huo huo, basi shoga yangu, sidhani kama atakuacha kwa utamu atakaoupata. Sidhani kama atakusahau kwa utamu atakaoupata, kwa sababu unaleta uke kuwa na joto, lakini pia unabana vizuri kabisa, na wewe mwenyewe utaenjoy, kwa sababu unapokuwa na uke mnato, uke mdogo, uke mzuri, na wewe pia mwenyewe unafurahia. Lakini utakapokuwa na uke mkubwa, uke mpana, hauwezi pia wewe mwenyewe ukafurahia tendo la ndoa. Kwa kisha unafanya hivyo ili kuweza kufanya uke wako uwe mzuri na mnato kabisa. Thank you guys. Hakikisha una subscribe, lakini pia usiache comment kuhusiana na kile ambacho umejifunza. Usiache kushare pia na ukalike na mambo yakawa mazuri kabisa. Bye.